Na muonekano wangu kwanza, maana kidogo nimejaliwa kuwa na pua pana. Ko ni jina ambalo limekuja kwenda viral sana kufuatana na maumbile yangu na kazi ambazo nafanya.
Okay, bani mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, Francis Jumanne mbele za kamera, lakini aliyopo nyuma ya kamera ni SKD Mnyama kama unavyokwenda kumjua kwa mambo yake makali na mambo yake mazuri. Lakini tuko na ndugu yetu Kipua kama tunavyokwenda kumjua na tunavyokwenda kumsikia popote pale unapopita katika mazingira yetu kabisa. Lakini tu ni kusii kabla tujaendelea, kwako wewe mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kuwa unapata taarifa zetu kupitia kifaa chako cha mkononi. Kipua, mambo vipi?
Shwari.
Harakati zingine?
Kama kawa.
Naona tumekukuta kwenye mazingira yako.
Bado nimetulia.
Okay, labda tukizungumzia mtu Kipua, labda tunazungumzia mtu wa aina gani labda?
Mkimzungumzia Kipua mnazungumzia mtu ambaye yuko peace na kila mtu yani.
Okay. Lakini pia labda hiyo jina ya Kipua imetokana na nini? Maana kuna watu wanasema kwamba umeshawahi kujiita majina mengi tofauti ikiwemo Malvo na kadhalika, lakini pia ilipofika wakati wa Kipua jina ikabana zaidi sana na hata jina za awali zikiwepo zimefutika.
Jina la Kipua ni jina ambalo linaendana na muonekano wangu kwanza, maana kidogo nimejaliwa kuwa na pua pana. Ko ni jina ambalo limekuja kwenda viral sana kufuatana na maumbile yangu na kazi ambazo nafanya. Ya mwanzoni kwa uigizaji Kipua ilishika, japokuwa hapa nimekuwa Bamedi, jina tena la Kipua limeshika vile vile. Ko ni kitu cha ku appreciate tu.
Okay, labda sasa hivi unafanya kazi ya bamedi. Okay, na watu walikuwa wakiona wahudumu wa baa hapa walikuwepo ni wengi, lakini kuna watu ambao hawajaenda kabisa kwa majina na wala hawajapata jina kama ambao wewe umepata kwa siku ya leo. Unasikia, maana kuko wakina Mambo walipita hapa wametumika, wakina Castroma wamepita hapa wametumika, lakini ilivyofika hatua ya Kipua, Kipua amepata jina na kuwa mtu maarufu sana. Hii swala labda imetokana na nini?
Swala la mimi kuwa maarufu ni kwanza niseme ni kuishi kwangu ambapo naishi na watu. Naishi na kila mtu vizuri. Kwa nataka kila mtu tuishi naye vizuri, tufahamiane kabisa, pasiwe na vurugu zozote zile. Inasababisha jina langu kwenda mbali sana, watu kwa kunihadisia kuwa yule jamaa anaishi peace na kila mtu ya. Yeah.
Okay, Kipua, hudumu wa baa una changamoto nyingi sana, na ukiwepo Mkristo kabisa kulingana na swala hili waweza ukavunjika moyo kwa haraka. Kwako wewe hilo swala unalopokeaje pale ambapo unaona labda wasichana wakija kwenye baa na labda nguo ambazo hata hazipendezi machoni pa Mungu ambazo labda zinavutia kwa namna nyingine? Kwako wewe hilo swala unalipokeaje?
Hakuna nguo ambayo ipendezi machoni kwa Mungu. Maana kila vazi ambalo wanavaa huwa linastiri mwili. Maana hakuna ambaye anakuja uchi, ijapokuwa anavaa nguo fupi, wanaonyesha mapaja. Mimi kwangu nachukulia ni nguo za kawaida tu.
Kuna baadhi ya wahudumu waliopita hapo waliweza kuingiza hii kampuni hasara na kwa kuchukua pesa kwa ajili ya kuonga wanawake kwa namna kwa the way walivyokuwa wanavaa. Kwako wewe haujawahi kuingiza hasara, labda mwanamke anakuja na nguo za matamanishio kiasi kwamba tu anavutia watu kwenye namna fulani, inabidi hata kama una hela mfukoni unatoa. Kwako hiyo swali linakaaje?
Sina tamaa za kijinga kwa wanawake. Maana wanakuwa ni watu ambao wana malengo. Kwa hiyo ukitamanishwa na mwanamke kisa amevaa vimini, au mwanamke kaja kakulingishia mwili wake pale ukaanza kumtamani, ukafikia mpaka kutoa hela ambazo zilikuwa sio za kwako, ukaanza kuonga mwanamke, unakuwa una akili na usamini kile kitu ambacho unakifanya. Ya, kama hivyo.
Okay, labda ningetamani kujua vipi kama changamoto ambazo labda wewe umeshawahi kukumbana nazo katika uhudumiaji wako hapa. Yeah.
Changamoto ni nyingi sana, maana unaweza ukamhudumia mtu kitu cha 100,000 alafu akaja akakwambia unamdai 20,000. Kwa hiyo pakaanzana malumbano hapo, lakini kwa kuwa wewe ni mhudumu itabidi umueleweshe slow by slow mpaka atafikia kuelewa, ijapokuwa mashahidi watakuwepo pale, mnaelekezana, mnapata mwafaka.
Okay, turejee nyuma kabisa kwenye swala lako la game la igizo. Baada ya wewe kupata kadhi au nafasi ya kuwa mhudumu hapa bar, swala la igizo umelitupilia mbali sana. Na mpaka sasa hivi labda tukuone kwenye movie ambazo labda zinaendelea sasa hivi kwenye mazingira yetu. Ya, vipi sasa kuhusu harakati yako au maisha yako ya igizo? Ni yametokomea mwisho au bado pana nafasi pa kuendelea?
Niseme maisha ya igizo hayajafika mwisho. Maana tuseme in life kila kitu tunafanya kwa kutafuta hela. Yeah.
Igizo nimefanya japokuwa ilikuwa nanilipa, ilikuwa inilipi kwa muda. Na hapa nafanya kazi na nilipa kwa muda. Kwa nimestisha kivile, sijaacha. Maana kuna mambo ambayo napangilia kwenye mwezi wa 4, kuna vitu ambavyo nitafanya tu. Na imani mtasema Kipua bado yupo kwenye game. Yeah.
Okay, Kipua, tumeshukuru kwa majibu yako, lakini pia sijui una jambo gani ya kuwakaribisha watu hususan hapa tunapoelekea kuingia katika mwaka mpya, maana hii ni moja kati ya baa maarufu sana kwenye mazingira yetu. So na neno gani labda kuwakaribisha mashabiki zako na hata pia wadhamini wanaowadhamini, watu wanaokuja kunywa pombe hapa, una neno gani labda kuwakaribisha?
Niwaambie tu karibuni kwanza. Maana wanaelewa vibe ambalo litakuwepo kwenye tarehe 31 na tarehe 1 za mwezi wa kwanza. Yeah. Niwaambie kuwa ukumbi umekutaniwa umeshaini, mziki tuliwabadilishia mziki, pana mziki mkali sasa hivi. Kwa na vyombo tuliwakodia kabisa. Kwa ni kuja kuspendi hela yako, utakuwa umespendi hela yako sehemu salama kabisa. Yeah.
Okay, kwako labda wewe mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, so nikusii ufanye kama vile kaka yetu Kipua alivyokwenda kuambia, unaalikwa Biloko Bar karibu kabisa tarehe 1, tarehe 31 kwenye kila kitu ambacho labda kitakwenda kupitika na kila kitu ambacho labda kitakwenda kuendeka. Mimi ni Francis Jumanne kama nilivyokuambia tokea awali. Nyuma ya kamera ni SKD. Cha kufanya usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kuwepo unapata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.